Ukumbi huu katika chuo cha mafunzo ya polisi cha Ruring'u ulijaa pomoni. Zaidi ya maafisa 130 kutoka kaunti tano za Mlimani walifika kutoa maoni yao kuhusu sare mpya ya polisi. Wakati ulipowadia wa kuikagua sare mpya, walifanya hivyo hata kwa kuinusa katika kuhakikisha ubora wake. Shughuli hii pia iliwahusisha wakazi ambao wametoa maoni tofauti.
Hii tumeshagia, tumeona mzuri sababu hii imetoka kwa tumeiselect sisi wenyewe na tukaona hata material hata vile inakaa tukaona ni mzuri, sababu tulikuwa na complain ya hiyo ingine, sababu tulistukia tu kuona officers na nguo.
Si monotonous kama hii yenye wanafaa, hii wenye wanafaa ya blue unaweza ipata hata kwa market, na watu wengine unajua ni wahalifu, wanaweza wakaenda wakaishona na wakaharasi members, lakini hiyo ingine iko unique such that utaweza kuipata kwa haraka.
Wasichana wangepewa yao yenye walikuwaga nayo beleni, white na navy blue. Hiyo ingekuwa poa sana kwa wasichana, lakini hata sasa iko sawa kuliko hii ya blue. Juu hii ya blue iko na ni uniform ya watu wengi.
Maafisa waliostaafu pia walishiriki katika utoaji maoni na wamefurahia mchakato unavyotekelezwa.
Tena hii public participation ni kitu ambaye nimeonea kitu kizuri, sio mtu kukaa kwa ofisi akafikiria hii ni uniform ambaye ndio sasa nitatengenezea watu alafu akaja naye.
Peter Ndung'u ambaye ni mkurugenzi wa vifaa wa polisi wa kawaida anasema maafisa wa polisi wameikubali sare mpya.
The mood from yesterday, they want a change from this current uniform we're wearing to amongst those choices they chose, and we voted openly.
Hapo kesho ukusanyaji wa maoni zaidi utafanyika katika chuo cha mafunzo ya polisi cha Kiganjo papa hapa Nyeri. Kamau Mwangi, K24 kutoka Ruring'u, kaunti ya Nyeri.